Mimi ni Suleiman Yeri. Vile vile unaweza zungumza nami kwenye mitandao ya Twitter @SuleimanYeri na vile vile KTN News, uweze kuzungumza, kujadiliana nasi kuhusiana na taarifa zote hizi ambazo zinajiri siku hii ya leo. Na polisi katika eneo la Mwigani, Mwingi Magharibi, wanachunguza kisa cha mwanafunzi wa miaka 14 anayedaiwa kuuawa na babake mzazi. Kulingana na chifu wa kata ya Chome, Grace Muli, ni jambo la kusikitisha sana kwa mzazi kumuua mwanaye baada ya kumwadhibu inavyostahili iwapo alikuwa amekosea. Aidha, inadaiwa marehemu Mumo Mwendwa, mwanafunzi wa darasa la 8 katika shule ya msingi ya Chome, alitumwa kwende kuteka maji lakini akachelewa kurejea nyumbani, jambo lililomkasirisha babake na kumgonga mwanawe kwa shoka kichwani.
Pala benda pala be kitambaa kila benza kama ebunzeni. Thank you.
Nilisikia sauti babake akimwambia, "Hebu enda ukaite auntie akuje, umwachie kwa heri, ukikufa hata mimi naenda kufa." Then hapo ndo nilifungua mlango na nikaenda kuita mamangu na babangu. Wakakuja huku juu kutetea mtoto. Then mi nikaanza kuita watu.
Mtoto alikuwa amekatwa kichwa mara mbili, alikuwa amedungwa mguu mara mbili. Hata sisi mi hata siwezi kuelezea, kila mahali alikuwa na scratches, alikuwa na kudungwa dungwa mingi sana.
Kuna mzee alimpiga mtoto wake akamuua kwa sababu alikuwa amemtuma kwa mto akachote maji, alafu akachelewa. Alipochelewa, alipokuja wakaanza kusozana, akampiga akitumia shoka, na alipopelekwa hospitali alituacha. Hiyo inasikitisha sana, na ninawasihi wazazi wao wakilea watoto wao kwa upendo, wakiwatunza vyema, wakiwalinda